Haleluya! Kama ilivyokuwa adha yetu, siku ya leo ni siku Alhamis. Bwana Yesu asifiwe. Simama, pambana sana kuondoa vita vya rohoni, kuondoa nguvu za giza, kuondoa uchafu wowote wa kwenye nguvu za giza. Mungu amenipatia maono hayo ya siku ya Alhamisi. Siku ya leo kichwa changu cha somo kinaitwa kuondoa vita vya katika ulimwengu wa roho. Na katika vita vya kiroho sasa tutasimamia katika kuondoa vita kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una mambo mengi sana. Ulimwengu wa roho tukikaa na kujifunza, tutaona kuna kila kitu ambacho kinachotokea katika ulimwengu wa mwili na damu inaanza katika ulimwengu wa roho. Kila vita unavyoviona vinatokea, unaumwa wewe, unaumwa kifua, kimeanza katika ulimwengu wa roho. Wewe unakuwa kipofu, vilianza katika ulimwengu wa roho. Una kansa, vilianza katika ulimwengu wa roho. Huna mume, ulianza katika ulimwengu wa roho. Hauna kazi, vilianza katika ulimwengu wa roho. Biashara yako haiendi, vilianza katika ulimwengu wa roho. Sasa leo Mungu amenifunulia kunipatia andiko hili ya kuondoa vyanzo vile ambavyo ulivyofanyiwa katika ulimwengu wa roho na vikaja katika ulimwengu wa mwili na damu. Leo tunaenda kuviondoa ili vibaki vile ambavyo Mungu alivyokupatia, na vitakaa na vitafanya kazi, kwa sababu chanzo chake tumekitoa katika ulimwengu wa roho. Tutasimamia lile andiko la Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 18. Haleluya. Na ukiendelea pale chini 19 mpaka 20 na ni vizuri. Lakini katika kuvaa silaha zako na katika kuvaa silaha za Mungu na katika kupambana na vita hivyo, kwa sababu vita vya kiroho ni vita vya Mungu na shetani. Yaani na wewe lazima uwe na silaha za Mungu. Hizo vita nimekuambia ni vya Mungu na shetani, na Mungu anakusimamia, na Mungu ndo anapigana na hao watu. Lakini sasa na wewe lazima uwe na hivyo silaha za kiroho. Sasa hizo silaha za kiroho usipokuwa nazo wewe tena hutaweza kupambana. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa na silaha za kiroho katika maisha yetu. Sasa hivi nataka tu nikufundishe kwanza ili uweze kujua utasimamaje katika kutumia silaha za roho na utaingiaje kupambana katika vita vya ulimwengu wa roho. Tunahitaji kuwa na silaha za Mungu ili tupigane na vita vya kiroho. Na hivi silaha za Mungu ni silaha zipi? Nitakuambia hizo silaha ni silaha gani ili uweze kupambana nazo. Kama wewe mgonjwa na kansa, itaisha kwa sababu unazitumia zile silaha za kiroho. Ninampenda sana Mungu wangu. Kwa nini nampenda Mungu wangu? Kwa sababu ya kwamba kila kitu ninapoingia asubuhi na ananifunulia andiko, anasema nenda kafundishe hiki leo. Hebu angalia, juzi nilikufundisha imani, kuwa na imani. Jana nikakwambia mtafute Bwana. Leo anasema hivi, ingia katika ulimwengu wa roho, ondoa hivyo vita katika ulimwengu wa roho. Umeshaona hapo? Na ukifuatilia masomo yangu kuanzia, yani wefuatilia masomo jinsi yanavyokuwa, ni mafundisho ya kukuondoa wewe katika hatari, ya kukuondoa wewe kwenye vita, ya kukuponya, ya kumjua Mungu, mafundisho ya deliverance. Narudisha sasa akili yako iliyokuwa nzuri, ninarudisha kumbukumbu zako zilizokuwa nzuri katika jina la Yesu Kristo. Na kila utakaloliota utaliona na utalijua, na kila aliyokuambia Mungu utalishika, na kila sauti Mungu anayoongea na wewe kwenye masikio yako utasikia katika jina la Yesu. Hakuna kufeli, nasema hakuna kufeli. Mpango wetu, mkakati wa kuongea kila siku na Mungu. Kama walikutegeshea saa 1, hiyo haitafanya kazi. Kama walikutegeshea saa 2, hiyo haitafanya kazi. Kama walikutegeshea saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 ya jioni, ninaicancel now, haitafanya kazi, bali naipanda Nyota yako ikafanye kazi vizuri sana. Napanda hiyo kazi yako ambayo wanataka kuiharibu. Ninapanda hizo biashara zako ambazo wanataka zianguke. Ninapanda hiyo afya yako wanataka uumwe tu, hautaumwa katika jina la Yesu. Ninapanga hizo fedha zako ambazo unataka kwenda kuzipokea alafu wanazinyang'anya. Ninasema hizo fedha zako utazipata katika jina la Yesu. Biashara zako, mama ntilie wako, ujasiriamali wako, umachinga wako, nasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Amani katika nyumba yako na familia yako, kila walichokipanda katika ulimwengu wa roho, siku ya leo ninatamka ya kwamba utafanikiwa, utashinda wewe, wewe ni mshindi. Chochote kilichopandwa katika ulimwengu wa roho leo tunavicancel, tunaviharibu kwa damu ya mwana kondoo aliyoshinda vita. Tunatumia damu ya mwana kondoo leo na tunagonga muhuri katika ulimwengu wa roho, kwenye akili zetu, kwenye kumbukumbu zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye fikra zetu, kwenye nafsi zetu. Tunagonga muhuri. Hakuna shetani ambaye atakayeingia. Nimegonga muhuri wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Katika ulimwengu wa roho kuna mizimu. Ikae kikao na mwenyekiti wao aseme kwamba nenda kwa mtu fulani kamharibu, na wanaweka na maajenti wao ili wewe uharibikiwe. Sasa tunasema hivi, hao maajenti na walinzi wao leo tunabomoa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hebu bomoa sasa hivi ninavyosema, chukua moto wa Roho Mtakatifu kupitia Waebrania 12 mstari ule wa 29, inasema ya kwamba kwa maana wewe Mungu ni moto ulao, na wewe siku ya leo ushike huo moto sasa, nenda kabomoe, kabomoe. Na unasimamia pia Yeremia ile kwanza mstari wa 10, unaenda kubomoa, unaenda kuvuruga, unaenda kusambaratisha kila kitu kwa andiko haya ambayo kupatia, utashinda katika jina la Yesu. Hakuna adui atakayesimama. Alafu unakuja katika ulimwengu wa damu na nyama, unaanza kuona magonjwa, unaanza kuona watu, ulikuwa unaenda vizuri kwenye biashara yako, alafu inarudi. Unaanza leo unauza kilo 2, kesho unauza hata kilo 1 haifiki. Jamani, hapa si ndo nilikuwa nauza kilo 2 hapa mimi mama ntilie, mimi napika kilo 2 nyama yangu, napika wali wangu kilo 3. Leo kwa nini nauza tena kilo 1? Ninatamka katika jina la Yesu, hiyo ardhi kama ilikuwa imechezewa katika ulimwengu wa roho, leo ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Nasambaratisha hiyo ardhi uliokuwepo kwenye hiyo biashara yako, kwenye hicho kibanda chako, hiyo hoteli yako. Nasema kama ulikuwa unapika kilo 150, utapika kilo 200 kuanzia leo. Haleluya. Kama ulikuwa unapika kilo 1 na utapika kilo 5 kuanzia leo. Haijalishi ni wachawi wa aina gani, iwe ni mwanamume, iwe ni wanawake, iwe ni wazee, iwe ni watoto ambao wanakufanya wewe kwenye biashara yako usiendelee. Ninatamka kwa mamlaka niliyopata, kila kilichosemewa katika ulimwengu wa roho leo nakisambaratisha na kukiua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wameshakuja kucheza. Ninatamka katika jina la Yesu, kwa kila biashara ambayo wewe unanisikiliza, wewe mama, wewe baba, wewe kaka, wewe dada, wewe shangazi, wewe mtoto, wewe kijana, kwenye hiyo biashara yako leo ishike hapo ulipo katika jina la Yesu. Na kama uko njiani unasikiliza haya mafundisho, ukiingia kwenye biashara yako kuwa na imani na uishike hiyo biashara yako. Tamka kuanzia leo, mimi bilionea kupitia hii biashara. Rabo shandarabas. Nitafute, nitafute. Kuna kitu ambacho Mungu anasema kuhusu biashara na mimi sasa ananielekeza kuhusu biashara. Wewe hiyo biashara uende nayo vipi? Nitafute sasa ili nikuelekeze. Nitafute kwa namba 0710 400 744. Nipigie simu, na WhatsApp ni hiyo hiyo, na Facebook ni hiyo hiyo. Ingia kwenye YouTube, andika Balozi Nabii Mary Anthony Komba, utanipata. Ingia kwenye Facebook, andika hivyo, andika DR Nabii Mary Anthony Komba, utanipata. Njoo kwenye email yangu, andika Komba Mary 431@gmail.com. Niko Kiluvya kwa Komba. Nitafute, nipigie simu, niombe na wewe, nikuelekeze ufanye nini kwenye hilo duka lako. Nasimamia duka.
Mungu anasema duka. Haleluya! Silaha za Mungu lazima tuzitumie. Vita vya kiroho ni vita kati ya mema na mabaya. Nini maana ya vita vya kiroho? Inatakiwa lazima uwe na silaha za Mungu, kama nilivyokuambia, lazima uwe na silaha za Mungu ili uweze kupigana na shetani. Yote haya kwa sababu Mungu anataka akuokoe utoke kwenye mikono ya shetani. Anataka afungue minyororo hiyo uliyofungwa kwenye miguu yako. Anataka ufunguliwe hizo pingu ulizofungwa kwenye mikono yako. Kwa hiyo Mungu anakutetea wewe. Anatupenda kwa sababu alimtoa mwanae akamleta hapa duniani ili atukomboe, na alijua kabisa anaweza, mtoto wangu anaweza, ataenda kutukomboa kwenye hizi vita. Tuzivae silaha zile za Mungu. Ndio maana Mungu anatuambia kwamba tuvae silaha zake. Ukisoma Waefeso yule 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18, yani utaona wazi kabisa lazima tutumie silaha za kiroho. Silaha za kiroho ni silaha gani? Ya kwanza, tubu dhambi zako. Yaani kati ya yote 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 yote, ukishakuwa msafi ndugu yangu, ukweli utakuwa nao. Ita damu ya Yesu, tubu, usiogope, tubu. Hata kama umetubu sasa hivi, tubu na kesho tubu. Haleluya, tubu. Ya pili sasa, uwe mkweli. Ukienda kusoma katika ile Efeso 6 mstari wa 14, ukishakuwa mkweli utaweza kupigana na shetani, utaweza kupigana vita vya kiroho. Ya tatu, kuwa na haki. Nenda kasome hiyo hiyo Waefeso 6 mstari wa 14. Silaha za kiroho wewe hazitakuyumbisha, ili ufanye nini? Uweze kuona matokeo, na utayaona haya nayokuambia, kwa sababu hizi silaha ambazo nilizokuambia ya kutubu, ukweli, haki, amani, imani, neno la Mungu na maombi, hizi ni silaha tosha sana. Jinsi ya kuzitumia, utazitumiaje hizo silaha za Mungu? Kwanza jifunze neno la Mungu ili tupate silaha za kiroho. Omba msaada kwa Mungu ili upate silaha za kiroho. Jitahidi kuwa na imani na uhakika kwa Mungu ili upate nguvu ya kupambana na nguvu za katika ulimwengu wa roho. Ishi maisha ya maadili na haki. Ukifanya hivyo, ndugu yangu, utafika. Ataondoa. Naomba leo tuishie hapo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, Mungu roho hai, asante Bwana kwa ajili ya dhuhuri hii. Asante Mungu kwa ajili ya anga hili, malango haya, hali ya hewa hii. Asante Jehova kwa ajili ya ardhi ya leo. Asante kwa ajili ya kijana wako huyu aliokuwa akinisikiliza, kwa ajili ya mama huyu na baba huyu waliokuwa wakisikiliza hili neno. Ninaamini ya kwamba umewafungua na umewatoa katika ulimwengu wa roho vile vitu ambavyo vilinenewa kwa juu yao. Naamini kabisa kabisa wamefunguliwa. Ninaamini kabisa kabisa wamepokea. Ninaamini kabisa kabisa wametoka kwenye majanga. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Efata, fumbuka, kwa maana wewe Efata ni mwanzo. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna kama wewe Jehova. Mtoto wako huyu anaikabidhi siku yake ya leo kwako katika madhabahu ya Zungumza na Siku Yako, e Bwana. E Mungu, ninaomba Bwana ukafungue malango yake sasa, ukamfanya akaelewane na watu katika ofisi yake, akaelewane na bosi yake, e Bwana. Kazi zake kwenye kampuni yake Baba zikakubalike, jina la Yesu. Wanaotaka kusafiri, e Bwana, ninaenda kinyume kabisa na nguvu za mashetani, mapepo. Ninaamini ya kwamba Yesu leo unaenda kuwahuisha watu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante sana. Anaongea mchungaji na nabii Dr. Mary Anthony Komba, imetokea hapa Kiluvya kwa Komba. Karibuni sana. Namba yangu ya simu 0710 400 744, 0710 400 744. Muda wowote, saa yoyote nipigie niongee na wewe. Ukitaka ushauri tunaweza tukaongea. Ukitaka nikuombee naweza nikakuombea.
Mmoja mmoja, jina la Yesu. Ukija Kiluvya kwa Komba, ukinipigia simu utanipata. Ukitaka kuonana na mimi face to face, uso kwa uso,